Protocols observed. Viva comrades, viva! Forward with organizing forward. I'm Njeri Mwangi from the Social Justice Movement, Nairobi chapter. And my contribution hapa ni more so teen moms and women in general na pia the working class ambao wako Mathare. Mimi mwenyewe nimetoka Mathare na sisi tukitokea 20th siku ya maandamano tulitokea because of the high cost of living ambayo tuna experience sana, ambayo inatuumiza sisi kama wananchi ambao wako huko chini at the grassroots level. Bado hiyo haija change, na tunasema mediation ikiendelea huko na bipartisan room in the bipartisan room, sisi tunafaa pia sisi tunaendelea, kwa sababu Hon Kalonzo here amesema those people do not have direction, and sisi kama watu hatuwezi kubali kuleadiwa with people who hawana direction. We should give direction, na direction ni we put pressure so that the right team iwekwe hapo mbele, so that kile sisi yenye tunataka sisi kama wananchi wa huko chini na sisi kama women ambao tunateseka kila siku, as Minod Cha has said before, tunataka vitu ambazo tunataka zikuwe presented hapo mbele. Na pia what Vincent has just said here, majority of the youths are not employed, na ndio inaleta also crisis zenye zinaendelea. Kuna high cost of living, kuna crime ambayo inaendelea kwa mitaa yetu, na ni kwa sababu vijana wameenda shule, wazazi wamewasomesha, lakini hakuna employment, na ni kwa sababu ya government ambayo imejiweka imejiposition hapo kama government ya Ruto ambayo haina interest ya the youth at heart. So ni lazima tu march siku ya Saba Saba, tuende tuwatoe State House na tuweke the right people who ambao wako na interest ya the people at heart. Thank you.
Thank you, thank you. Na niwashukuru nyote mliotoa maoni haya hapa, na nitoe hakikisho kwamba yatashughulikiwa kikamilifu.